Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye somo letu la 17 la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza na mimi. Leo tutaendelea kujifunza kuhusu tense ya present progressive ambayo inatumika kuongelea vitu ambavyo tunafanya kwa wakati huu au sasa hivi. Na leo nitawafundisha jinsi ya kuuliza na kujibu maswali kwa kutumia hii tense ya present progressive. Karibuni sana. Haya, sasa kabla tujajifunza jinsi ya kuuliza na kujibu maswali kwa kutumia hii tense ya present progressive, tujikumbushe viwakilishi kwa Kiingereza. Mimi kwa Kiingereza ni I, wewe kwa Kiingereza ni you, yeye kwa Kiingereza ni she kama ni mwanamke, yeye kwa Kiingereza ni he kama ni mwanaume, sisi kwa Kiingereza ni we, nyie au nyinyi kwa Kiingereza ni you, na wao kwa Kiingereza ni they. Hivyo ndio viwakilishi kwa Kiingereza ambavyo vitatusaidia kujifunza jinsi ya kuuliza na kujibu maswali kwa kutumia hii tense ya present progressive. Nikitaka kuuliza, je, mimi ninafanya nini? Nikimaanisha kwamba nafanya nini kwa wakati huu. Maanake kumbuka tunatumia present progressive, tense ya present progressive ambayo inatumika kuongelea vitendo ambavyo tunafanya kwa wakati huu. Kwa hivyo nikitaka kusema mimi ninafanya nini kwa Kiingereza nitasema what am I doing? What am I doing? Nikitaka kuuliza wewe unafanya nini kwa Kiingereza nitasema what are you doing? What are you doing? Okay? Nikitaka kusema yeye anafanya nini au kuuliza yeye anafanya nini na naimwongelea ni mwanamke nitasema what is she doing? What is she doing? Nikitaka kusema je, yeye anafanya nini na naimwongelea ni mwanaume nitasema what is he doing? What is he doing? Nikitaka kusema je, sisi tunafanya nini? Kwa Kiingereza nitasema what are we doing? What are we doing? Nikitaka kusema nyinyi mnafanya nini au kuuliza nyinyi mnafanya nini, kwa Kiingereza nitasema what are you doing? What are you doing? Na nikitaka kusema je, wao wanafanya nini, kwa Kiingereza nitasema what are they doing? What are they doing? Cha muhimu hapa ni kwamba ukitaka kujenga sentensi zako katika huu mfumo wa present progressive au kuuliza maswali katika hii tense ya present progressive, lazima utumie viwakilishi kama I, you, she, he, we, they, you, na lazima uweke sentensi yako au swali lako katika mfumo wa to be. I am, you are, she is, he is, you are, we are, they are. Zote hizo zimewekwa katika mfumo wa to be. Kama ukumbuki mfumo wa to be, angalia somo la 16 ili uweze kujikumbusha kidogo. Lakini hivyo ndo unavyojenga sentensi zako au maswali yako katika hii tensi ya present progressive. What am I doing? What is she doing? What are you doing? What are they doing? What are we doing? What is he doing? Lazima ujenge maswali yako katika mfumo wa to be ukitumia viwakilishi kwa Kiingereza. Haya, tuseme sasa unataka kumjibu mtu, sawa? Ukitaka kutumia hii, ukiwa unatumia hii tense ya present progressive. Okay? Tuseme sasa mtu anakuuliza what are you doing? Yani, je, unafanya nini? Unafanya nini? Na ukimaanisha kwamba anafanya nini sasa hivi au kwa wakati huu. What are you doing? Okay? Na tuseme kwa wakati huu unanitizama mimi.
Sawa, kama unavyofanya sasa hivi unanitizama mimi. Kutizama kwa Kiingereza ni watch. Watch. Kwa hivyo ukitaka kumjibu mtu ambaye anakuuliza what are you doing, na unataka kumwambia kwamba unanitizama mimi Dorothy, kwa Kiingereza utamjibu I am watching Dorothy. I am watching Dorothy. Okay? Ukitaka kujenga sentensi yako au kumjibu mtu katika hii tense ya present progressive, lazima ujenge sentensi yako katika mfumo wa to be kama kawaida. I am, she is, you are. Okay? Huo ndio mfumo wa to be. Lazima ujenge sentensi yako katika mfumo wa to be, lakini kwenye kitendo sasa, kwenye kitendo cha kutizama kwa mfano, watch, lazima uweke herufi eng mwishoni wa kitendo chako ukiwa unamjibu mtu kwa kutumia hii tense ya present progressive. Okay? Kwa hivyo utasema I am watch Dorothy au she is watch Dorothy. Hapana, utasema I am watching Dorothy. Mtu anakuuliza what are you doing? Na wewe unamjibu I am watching Dorothy. Yani, je, unafanya nini? Ukimaanisha anafanya nini kwa wakati huu. Na yeye kwa wakati huu anamtizama Dorothy hapa YouTube. Kwa hivyo unaweza ukamjibu huyo mtu I am watching Dorothy. What are you doing? I am watching Dorothy. Okay? Na pia unaweza ukatumia huo huo mfumo kwa kujenga sentensi au kujibu maswali ukitumia viwakilishi vyote. Kwa hivyo ukitaka kusema labda, je, yeye anafanya nini, na unamaanisha mwanaume, kwa Kiingereza kwenye hii tense ya present progressive ya kuongelea wakati huu sasa hivi utasema what is he doing? Na ukitaka kujibu kwamba yeye anamtizama Dorothy YouTube au anamtizama Dorothy kwa wakati huu, utajibu he is watching Dorothy. What is he doing? He is watching Dorothy. What am I doing? I am watching Dorothy. What are we doing? We are watching Dorothy. What are they doing? They are watching Dorothy. Haya, sasa tuangalie kitendo kingine. Tumejifunza kitendo cha kutizama, watch. Watch kwenye tense ya present progressive inakuwa watching. Lazima uweke eng mwishoni mwa kitendo chako au kitenzi chako. Sasa tujaribu kitenzi kingine au kitendo kingine. Cooking. Cook. Cook ni manake ni kupika. Ukitaka kuuliza, je, sisi tunafanya nini? Na tuseme kwa sasa hivi sisi tunapika. Ukitaka kumuuliza mtu hilo swali kwa Kiingereza utasema what are we doing? Je, sisi tunafanya nini? What are we doing? Na kama tunapika kwa wakati huu, utamjibu huyo mtu we are cooking. We are cooking. What are we doing? Je, sisi tunafanya nini? We are cooking. Sisi tunapika, na ukimaanisha kwamba tunapika kwa wakati huu. Haya, sasa tuseme kwamba unataka kuuliza au kuuliza zaidi ya mtu mmoja, au labda kuna kikundi cha watu au labda kuna watu watatu hapo na unataka kujua hao watu wanafanya nini. Kwa Kiingereza utawauliza what are you doing? What are you doing? Na wao tuseme wanasoma. Kusoma kwa Kiingereza ni read. Ukitaka kutumia kitendo au kuongelea kitendo cha kusoma katika tense ya present progressive, au kama unataka kusema kwamba unasoma kwa wakati huu, read inakuwa reading. Umewauliza what are you doing? Kuna kikundi cha watu na wanataka kuwauliza, je, mnafanya nini? What are you doing? Na wao watakujibu we are reading. We are reading. Manake ni zaidi ya mtu mmoja.
Okay? Unawauliza, what are you doing? Na wao wanakujibu, we are reading. Yani sisi tunasoma. Okay? Haya, sasa ukitaka kuuliza kuhusu watu wengine, au tuseme uko hapa na mimi na tunaangalia labda kikundi cha watu pale na unataka kuuliza juu yao kwa Kiingereza, yani kwamba wanafanya nini, yani wale wanafanya nini, wao wanafanya nini. Kwa Kiingereza utasema what are they doing? Labda unaniuliza mimi, what are they doing? Yani je, wao wanafanya nini? What are they doing? What are they doing? Okay? Na tuseme wao wanatembea. Okay? Na mimi najua kwamba wanatembea. Kwa hivyo nitakujibu they are walking. They are walking. Kutembea ni walk. Katika tense ya present progressive, walk inakuwa walking, maanake tunaongelea kitendo ambacho wanafanya kwa wakati huu. Okay? Kwa hivyo unajibu they are walking. Hapo unaongelea juu yao. Hauongei nao, unaongea juu yao. Yani kwamba mimi na wewe tunawaongelea watu wengine. What are they doing? They are walking. They are walking. Haya, sasa nataka kukufundisha jinsi ya kuuliza maswali ya kipekee zaidi. Okay? Sasa hivi tumetoka kujifunza kuhusu ukitaka kujua je, mtu anafanya nini. Lakini sema una kitendo ambacho unataka kumuuliza, kitendo cha kipekee ambacho unataka kumuuliza mtu. Tuseme unataka kumuuliza je, unapika? Na unamaanisha je, anapika wakati huu au sasa hivi. Kwa Kiingereza utasema are you cooking? Are you cooking? Hiyo ni tofauti na kusema kwamba je, unafanya nini? Kuna je, unafanya nini na kuna je, unapika kwa wakati huu. Okay? Kwa hivyo je, unafanya nini? What are you doing? Je, unapika? Utasema are you cooking? Are you cooking? Na kama jibu ni ndio, ndio ninapika, na unamaanisha unapika kwa sasa hivi au kwa wakati huu, utasema yes, I am cooking. Yes, I am cooking. Na kama jibu ni hapana, hupiki kwa wakati huu, utamjibu no, I am not cooking. No, I am not cooking. Okay? Tujaribu mfano mwingine. Tutumie mfano wa kusoma au kitendo cha kusoma. Okay? Nikitaka kukuuliza, je, unasoma? Na namaanisha kwa wakati huu, nitakuuliza, are you reading? Are you reading? Na kama kwa wakati huu kweli unasoma, utanijibu yes, I am reading. Yes, I am reading. Na kama kwa wakati huu husomi au sio kweli kwamba unasoma kwa wakati huu, utanijibu no, I am not reading. No, I am not reading. Kwa hivyo kama unajibu hapana, lazima useme no, I am not reading. Lazima hilo neno not uliweke katika sentence yako. I am not reading. Mimi sisomi. I am not reading. Haya, sasa tujifunze kuhusu kitendo kingine. Labda tuangalie au tutumie kitendo cha kulala. Kulala kwa Kiingereza ni sleep. Sleep. Ukitaka kutumia hiki kitendo kwenye mfumo wa present progressive, sleep inakuwa sleeping. Sleeping. Kwa hivyo labda tunataka kuuliza juu ya mtu mwingine, labda ni mwanamke na unataka kujua je, yeye amelala?
Na unauliza kuhusu je, amelala kwa wakati huu. Je, amelala? Na unayemwongelea ni mwanamke. Kwa Kiingereza utasema is she sleeping? Is she sleeping? Na kama kweli amelala kwa wakati huu, jibu lake ni yes, she is sleeping. Yes, she is sleeping. Na kama kwa wakati huu hajalala, jibu lake ni no, she is not sleeping. No, she is not sleeping. Kitendo cha kula kwa Kiingereza ni eat. Kwenye mfumo wa tense ya present progressive, eat inakuwa eating. Sasa tuseme unataka kuuliza juu ya watu wengine au kikundi labda cha watu. Unaweza ukauliza, are they eating? Are they eating? Yani je, wao wanakula? Are they eating? Na tuseme kweli wanakula kwa wakati huu. Kwa Kiingereza utajibu, yes, they are eating. Yes, they are eating. Lakini tuseme kwamba hawali kwa wakati huu. Kwa Kiingereza utajibu, no, they are not eating. No, they are not eating. Haya, sasa tuseme uko labda wewe na mtu mwingine au wewe na watu wengine wawili, yani sisi hapa. Ukitaka kuuliza labda, je, sisi tunasafisha? Labda mnaulizana, je, sisi tunasafisha? Na kwa Kiingereza utasema, are we cleaning? Are we cleaning? Yani je, sisi tunasafisha? Are we cleaning? Na kama kweli mnasafisha, kwa Kiingereza utasema yes, we are cleaning. Yes, we are cleaning. Na kama hamsafishi, jibu lake ni no, we are not cleaning. No, we are not cleaning. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kuuliza maswali na kujibu maswali kwa kutumia tense ya present progressive. Ukitaka kuuliza kuhusu vitendo ambavyo watu wanafanya kwa wakati huu, lazima utumie hii tense ya present progressive kuuliza maswali kama what are you doing? What are they doing? What is she doing? Are you cooking? Are they sleeping? Are we singing? Hivyo ndo jinsi ya kutumia maswali au kuuliza maswali na kujibu maswali kwa kutumia tensi ya present progressive. Natarajia umefurahia sana somo hili la leo, na kama umependa hii video nipe like hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye hii channel. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema, mpaka siku nyingine, bye.